Ayo TV tukiwa tunaendelea kukuletea update mbalimbali kuhusiana na msiba wa Bernard Camillus Membe ambaye leo ni siku ya tatu tangia msiba huu umetokea toka Bernard Membe afariki katika hospitali ya Kairuki. Lakini tukiwa tu katika siku ya tatu, pia imetokea taarifa ya kifo cha William Malecela maarufu kama LEMUTUZ Super Brand ambacho pia kimetokea siku ya leo, na tayari taarifa tushakuletea katika page yetu ya Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Sasa moja ya kitu ambacho kimekuwa kinatembea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha ambayo aliposti LEMUTUZ pale ambapo kilipokuwa kimetokea kifo cha Bernard Membe. Aliposti picha akiwa amevalia shati ya kijani na Membe akiwa amevaa shati nyeupe wakiwa wameshikana mikono. LEMUTUZ akaandika "Rest in peace mwamba Bernard Camillus Membe." Hii ni kuonesha kwamba kifo ni fumbo, hakuna haijuae leo wala ajuae masaa mawili baadaye itakuwaje. LEMUTUZ alimposti Membe akiwa anaomboleza kifo chake, lakini leo hii pia watu wanaomboleza kifo cha Membe. Picha hii watu wengi wameitolea maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, akiwemo Kigwangala akiwa anasema da, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Ni ngumu kuamini kuwa ndugu yangu LEMUTUZ ametutoka. Siku mbili zilizopita aliandika tanzia kwa msiba wa kaka yetu BM. Kwa hakika siku zetu za kuishi hapa duniani ni chache sana na hakuna ajuaye siku wala saa ya kuondoka. Pumzika kwa amani William, mtu mwenye roho yake uliyependa na kufurahia kila sekunde ya maisha yako. Nilikufahamu kupitia mzee wetu mzee Malecela ulipotoka majuu kuja kuwania ubunge wa Afrika Mashariki, na toka hapo tumesaidiana mambo mengi. Watu wengi wameandika kuhusiana na hii picha na kuonesha kuguswa na msiba huu. Hii ni Ayo TV, update zote kuhusiana na msiba wa Bernard Membe pamoja na William Malecela LEMUTUZ zitaendelea kukujia kupitia peji yetu.